Mama yetu gari. Mimi jana nilikuwa nasema ni ndinga, lakini Crown of Glory ambayo mimi nilivyoingia kwenye maombi, nilikuwa katika mfungo wa siku 3 kutoka juzi Jumatatu kwa ajili ya event. Nikamsali na nikamwomba Mungu. Mungu akaniambia Crown of Glory sio gari peke yake. Sio gari peke yake. Crown of Glory ni nyie, ni watu mlioshiriki event. Wakubwa kwa wadogo, matajiri na watu wa kawaida, weusi kwa wafupi, weusi kwa weupe, wafupi kwa warefu, ndio Crown of Glory. Kuna mtu ametoa 500, kuna mtu ametoa 5,000, kuna mtu ametoa 100,000, kuna mtu 200,000, 500,000, milioni 1 na milioni 10. Lakini hii ndio maana halisi ya Crown of Glory. Kwa sababu leo hii tulipokuwa hapa tumesimama tukimsimamisha mama yetu, ni kwa sababu kuna kundi la watu. Angalia, look at the beautiful faces. Tunaona kitu gani? Tunaona watumishi, tumekutanisha madhehebu tofauti tofauti hapa, tukizungumzia nini? One Bible, one Christ, one God. We all bow down before the Lord. Biblia ni moja, lakini ndio hii Crown of Glory ya kukutanisha madhehebu, watu, matajiri na watu wote kwenda kumtumikia Mungu. Na kweli utukufu wa Mungu umetimia. I'm so proud of you. Thank you all. Cha mwisho kabisa, naomba kwa heshima na taazima niwatambulishe the winning team ambao tumefanikisha jambo hilo. Nisingeweza peke yangu, lakini nilisema kwa upendo wa Mungu nishiriki na wengine ambao leo hii tunafurahi. Bila kusahau, nimepitwa na kitu kidogo hapo kwenye Crown of Glory. Crown of Glory itaendelea. Itaendelea. Tumesali na kuomba, tukavunja madhabahu za giza, tukavunja madhabahu za vikwazo. No obstacles will attack us. Sisi tutaendelea. Hii ndio imeanza 2026, tutaendelea na miaka inayokuja, tutaendelea kuwabariki watumishi wa Mungu, tutaendelea kuwakumbatia kwa njia tofauti tofauti. Sio tu kwa gari, tutaendelea kufanya. Leo Mungu ametuonyesha upendo Konde, maybe next year atatuonyesha mwingine. Watu watumishi wa Mungu wamekuwa ni sehemu kubwa ya maisha ya kwetu kila siku. Kwa hiyo tutajua na tutaomba na Mungu atafanya ikiwa endelevu. Naomba niwakaribishe kwanza kabisa my partner Lilian Mwasha, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ndio katibu wa kamati hii.